Pamoja na kwamba Elie Mpanzu Kibisawala walikubaliana baadhi ya vitu vya msingi kwenye mkataba wake mpya, lakini havijatekelezwa. Kwa hiyo Kibisawala kagoma kwenda kucheza mpaka mambo yote ambayo yanahitajika ndani ya Simba yawe yamekamilishwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kinachozungumzwa, bado Simba hawajatoa ufafanuzi wowote kuhusiana na swala la Kibisawala kuhusiana na kuto kuingia uwanjani, kuto kujumuishwa kwenye kikosi kwa sababu kuna vitu vya kimsingi havijakamilishwa kwa maana yale makubaliano yao. Hizo ndio story. Mambo ni aje wazee, mabibi na mabwana, mimi naitwa Lugano Israel. Nikaribisha sana kupitia Like Media uweze kufahamu mambo mengi ya kimichezo na story ambazo zipo kwa sasa zinazozungumzwa na vitu vingine kama hivi. Kupitia Mjini FM nimezungumza kuhusiana na gemu ya Simba na Azam, tumedadavua kwa kiwango kikubwa kabisa. Lakini so far kuna vitu vingi vya kuweza kuzungumza. Hasa la kuzungumza ni kuhusiana na mazingira ambayo yanafikirisha mpaka sasa hivi. Kuna jambo ambalo linafikirisha. Sidhani kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Azam kama umemshuhudia Elie Mpanzu Kibisawala hivi, kama hujamuona hata kwenye substitution pale, hujaona maswali yoyote kwamba nini ambacho kimetokea, kwa nini Mpanzu Kibisawala hajaonekana kabisa kwenye lineup ya Simba? Maswali hayo ya kujiuliza. Hivi ukienda mbele zaidi, ukianza kujiuliza kuhusiana na Ino Loemba ambaye katika michezo kadhaa alionekana yuko bora sana, michezo miwili mitatu iliyopita hajaonekana kabisa uwanjani, lakini inaonekana mara baada ya kupokea zile gari zile ambazo Jayrutty alizitoa, mpaka sasa hajaonekana uwanjani. Inawezekana hujajiuliza hilo swali kwamba kuna nini nyuma yake au kitu gani kinaendelea mpaka watu hawajaonekana. Bwana, taarifa na stori za ndani kabisa ambazo zinazungumzwa, kunaonekana kuna jambo ambalo aliko sawa ndani ya klabu ya Simba, na bahati mbaya hakuna mtu yeyote ambaye ametoka kuzungumza angalau kueleza kama pengine Elie Mpanzu Kibisawala pengine anaumwa au ana changamoto yoyote ambayo huenda imesababisha asionekane uwanjani. Huu mchezo wa pili Elie Mpanzu Kibisawala hajaonekana. Kwa profile yake na uwezo wake, sio kitu ambacho kinaweza kikatokea alafu mtu akakaa kimya bila kuuliza. Sidhani kama kuna watu ambao wameuliza kwamba bwana, inakuwaje, mbona hatujamuona Elie Mpanzu Kibisawala? Kwa nini? Kwani kuna kitu gani kiko nyuma yake? Anaumwa? Ana kadi za njano ambazo zinamweka nje? Au kuna shida gani ambayo inamuhusu? Au kuna matatizo ya kifamilia? Basi ndugu zanguni, yanayozungumzwa sasa hivi huenda wanasimba mashabiki nawapa kodi ya kwenda kuuliza. Hebu ulizeni, kwa nini Mpanzu Kibisawala mara baada ya mchezo dhidi ya Singida Black Stars na mchezo mwingine ulikuwa mchezo gani hajaonekana tena? Mtanikumbusha. Sasa hivi ni michezo miwili mtawalia hajaonekana tena. Maana yake mchezo dhidi ya TRA uliochezwa pale Isamuhyo mpaka sasa hajaonekana tena Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini mchezo dhidi ya Azam FC, kitu ambacho huwezi kukitegemea, Elie Mpanzu Kibisawala hajaonekana tena hata kwenye substitution. Sasa hebu tujaribu kufikiria kuna nini nyuma ya Mpanzu? Kuna kitu gani kinamfanya Mpanzu asionekane kwenye michezo ya klabu ya Simba? Na tujirudishe kidogo nyuma. Alionekana mwekezaji Mo Dewji alikuwa yuko na Elie Mpanzu Kibisawala wakisaini mkataba wa miaka mingine kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Hebu tujirudishe kidogo nyuma. Mpanzu alikuwa anasemekana kwamba angejiunga na wananchi Yanga. Kuna mtu aliniambia bwana, hizi stories zilikuwa ni za ukweli na mkataba ulikuwa unaelekea ukingoni na Simba alikuwa na mpango wa kumuongezea mkataba, lakini Mo Dewji akasema acha nipambane naye niliweke ni jambo sawa zinalozungumzwa sasa. Lakini mara baada ya kusainishwa ule mkataba hajaonekana tena uwanjani. Kuna shida gani? Kwa kitu ambacho kinazungumza mpaka dakika hii ni kuhusiana na kwamba yale makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana na Mpanzu Kibisawala alipwe, na makubaliano ya kimkataba, mishahara na vitu vingine kama hivyo, vyote havijatekelezwa mpaka sasa. Nani mwenye jukumu la kutekeleza hili jambo? Kuna wengine wanasema hili swala alikuwa amelichukua mwekezaji, kwamba alisema atalitekeleza hili jambo, lakini inayozungumzwa kwamba tena mwekezaji kasema kwamba hili jambo sitaki liwe la kwangu, liwe la klabu, maanake klabu itabidi igharamie. Lakini yeye ndiyo ambaye alionekana na bodi ya wakurugenzi ikionekana pale. Kwa hiyo kuna jambo ambalo bado naona halijakaa sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza haijaeleweka imefikia wapi, lakini kwenye ishu ya Luemba inaonekana ni kwa sababu alikuwa chini ya Jayrutty, kumekuwa na changamoto ya kuruhusiwa kwenda kucheza mchezo. Sasa haya mambo nadhani kama yako tofauti ninavyozungumza, ni vema kwa uongozi wa klabu ya Simba wakatoka wakayazungumza. Huwa yanafikirisha kwa wachezaji wakubwa ambao wametengeneza value kubwa ndani ya klabu ya Simba, kuwa na maneno ambayo yanazungumzwa zungumzwa kidogo pembeni huwa yanakuwa yanafikirisha na kuleta maswali mengi. Kwa nini Luemba hajaonekana uwanjani? Alikuwepo sababu ndio, lakini yanayozungumzwa vipi, uongozi unasemaje? Lakini tuje kwa upande wa Elie Mpanzu Kibisawala, michezo miwili kuto kuonekana bila taarifa yote, kama pengine naumwa au ana changamoto yote, nadhani pia haijakawa sawa. Haya mambo ambayo yanazungumzwa kwamba huenda yale ambayo yalikubaliana, kwa sababu mengi yanazungumzwa kwamba pamoja na kwamba Elie Mpanzu Kibisawala walikubaliana baadhi ya vitu vya msingi kwenye mkataba wake mpya, lakini havijatekelezwa. Kwa hiyo Kibisawala kagoma kwenda kucheza mpaka mambo yote ambayo yanahitajika ndani ya Simba yawe yamekamilishwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kinachozungumzwa, bado Simba hawajatoa ufafanuzi wowote kuhusiana na swala la Kibisawala kuhusiana na kuto kuingia uwanjani, kuto kujumuishwa kwenye kikosi, kwa sababu kuna vitu vya kimsingi havijakamilishwa kwa maana yale makubaliano yao. Hizo ndio story ambazo zinaendelea kwa sasa hivi. Nadhani hata mwenyewe utaweza kaona umepita kwenye maeneo fulani ukaona kuna watu wanajiuliza kuhusiana na wachezaji wao, kwa nini hawajacheza kwenye michezo miwili. Ni kwamba Luemba hana uwezo wa kucheza katika mechi dhidi ya Azam, au kiwango chake kimeshuka katika michezo ipi ambayo tumeona kwamba hajafanya vizuri. Lakini ukija kwa Elie Mpanzu Kibisawala, ni kwa nini hajaonekana kwenye michezo hiyo? Ndo hayo ambayo yanazungumzwa. Lakini kikubwa sana, wana Simba, ni vyema pia mkafahamu kuna migogoro ambayo inaendelea ndani ya klabu ya Simba kimya kimya, ambayo kama mtaendelea kukaa kimya inaenda kuleta madhara makubwa sana ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu Simba ni klabu kubwa. Inawezekana mkakaa kimya, lakini mwisho wa siku kama hamjaenda kutibu matatizo ambayo yapo ndani ya klabu ya Simba, mtakuwa mnajiletea nyewe wenyewe changamoto zenu. Sasa mimi kwa upande wangu ningeshauri kamati ya ushauri ya Simba ambayo ipo kikatiba chini ya Jaji Thomas Mihayo, ni vyema ikalichukua hili swala na kwa ajili kwa rescue situation ambayo inaendelea sasa hivi, kwa sababu inaonekana kuna mapambano yanaendelea kimya kimya, kuna vita ambayo inapambana kimya kimya ambayo huenda ikaleta madhara makubwa ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Nakumbuka wanasimba mnahitaji kupata ubingwa. Huo ubingwa hauwezi kuja huku mkiendelea kuvutana ndani. Na najua kuhusiana na swala zima la katiba ambalo nalo kuna mvutano mkubwa unaendelea, lakini kuna mvutano ambao unaonekana hapa kwa sababu pia mambo ambayo yanazungumzwa ya ndani kabisa ni mvutano kati ya Mo Dewji na Jayrutty ndani ya klabu ya Simba. Huo mvutano umepelekea migogoro kuibuka na makundi kutengenezwa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo kamati ambayo inahusika na ushauri wa klabu ya Simba inatakiwa kwenda kuyafanyia kazi. Kwa tetesi ambazo tunazipata na taarifa za ndani kabisa zasema ndani ya Simba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Kwa kuna jitihada za makusudi ambazo uongozi unatakiwa zifanyie kazi na uweze kuondoa hizi changamoto ambazo zinaendelea. Kumbuka Simba hii ambayo imefungwa mara 4 na watani wa jadi, imekosa ubingwa mara Mara sita, imefungwa mara sita naelekea mara saba. Yaani itakuwa ni kitu cha ajabu kama watashindwa kuwa na umoja na ukaribu kwa ajili ya kuweka muunganiko wa pamoja. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona sasa hivi ni kuwashauri viongozi wa klabu ya Simba. Tunajua kuna mambo hayajakaa sawa mondani, kwa za ndani ambazo tunazisikia, namna gani ambavyo mnaweza mkaondokana na hivi vitu, ni namna ambavyo mnaweza kukaa na kusuluhisha mambo yenu ya ndani. Kuna watu ambao wana hofu juu ya nafasi zao ambazo zilikuwa before. Kuna watu ambao wanataka kuhozi kila maeneo, kila kitu ambacho kipo ndani ya klabu ya Simba, watengeneze uwanda mpya wa kiutawala ndani ya klabu ya Simba. Mimi nishauri kitu kimoja kwa wale ambao viongozi au wazee wenye hekima ndani ya Simba waliwahi hili tukio, kunakoelekea Simba inaweza ikavurugwa na matukio ya namna hii na kukaleta taharuki kubwa ndani ya klabu ya Simba. Kwa mazingira ambayo yanaonekana, wengine wanasema Ino Luemba amezuiliwa kwa sababu ni mchezaji kutoka kwa mwekezaji Jayrutty ambaye ni kutoka kwa kiti supplier wa Simba Jayrutty. Yani taarifa inasema kwamba Jospin Ino Luemba haonekani uwanjani kwa sababu ya anatoka upande wa kiti supplier wa klabu ya Simba kwa maana ya Jayrutty, na ndio maana hachezi. Hizo ndo taarifa ambazo zinazungumzwa, lakini pia kuna taarifa inasema Elie Mpanzu Kibisawala amegoma kwenda kuichezea Simba ni kwa sababu ya anaidai klabu hiyo makubaliano ambayo walifikia na mwekezaji Mo Dewji. Sasa mazingira kama hayo ukiyaona, ni vyema pia uongozi wa klabu ya Simba ukatoka ukaeleza ukafafanua kama kuna kweli kuna changamoto hizo au hazipo, lakini inastua kwa nini wachezaji ambao walionyesha uwezo mkubwa ndani ya klabu hiyo hawaonekani uwanjani. Na tetezi zinazungumzwa kwamba kuna mvurugano ndani ya klabu kutokana na mazingira ambayo yako nayo Simba kwa sasa, hawezi kutoboa kwa mazingira aliyoko nayo sasa hivi bila kuwa na suluhu na kuwa na umoja kwa ajili ya klabu yao. Sasa kwa shabiki wa Simba nitaka nikwambie hivi, wewe ambao ulikuwa unajiuliza maswali kuhusiana na Ino Luemba, lakini pia kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala, za ndani ndio hizo ambazo nimekupa kuhusiana na mazingira ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Endelea kuwa pamoja na kufuatilia kila kitu ambacho kinatokea ndani ya Like Media ili uweze kupata zile za ndani kabisa kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimichezo. Mpaka wakati mwingine, chao.